Mafarakano visionekane kati yetu, tupendane, Mungu wetu ni mmoja.
Mwanzilishi wa neno upendo ndiye Mungu pekee, alitupenda tangu mwanzo alivyotumba tofauti na viumbe wengine. Akatumba kwa mfano wake, kudhihirisha upendo huo Yesu akaja kufa msalabani. Endugu, tupendane kama agizo.
Wivu wa nini kati yetu? Yesu anafurahia akituona tunapendana mimi na wewe.
Mimi na wewe
Kwa nini kufikiriana kila siku mabaya?
kila siku mabaya, tuwe wenye upendo ili adui ashangae. Tabia, mwenendo wa Kristo vionekane ndani mwetu, tuwe mfano. Na nikipatwa na shida unisaidie.
Amri alotuachia Bwana ni upendo, tupendane sisi kwa sisi. Ugomvi, mafarakano visionekane kati yetu, tupendane, Mungu wetu ni mmoja.
Umoja ni nguvu jamani, matengano ni udhaifu wa Kristo. Twatakiwa tuwe umoja ili tujenge kanisa, twatakiwa tuwe umoja ili tujenge mwili wa Bwana.
Neno la Bwana lasema kwamba wampendaje Mungu siyemuona, asiyependa wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini.
Tumeunganishwa kupitia damu ya Yesu, ae, ae, mwana wa Mungu. Historia huandikwa watu wangalia ye, kama walivyokuwa mitume wa Yesu, walidumisha upendo wao bila kubaguana. Huyu ni Myunani, Mgalilaya wala Msamaria. Upendo wa Mungu uliwafunika.
Upendo wa ndugu udumu ndani yetu, upendo wa Kristo udumu ndani yetu. Tupendane, tujenge kanisa, tushikamane, tutangaze injili ya Bwana, tutangaze injili mahali pote.
Awololo wololo, Wakristo tupendane, upendo ni tunda la Roho. Chuki, fitina visitajwe kwetu, ubinafsi usitajwe kwetu, unafiki, ufisadi, yeah, visitajwe kwetu.
Upendo uvumilia, upendo utakabali, auhesabu mabaya. Upendo
Hiyo ndiyo amri kuu aliyotuachia Yesu, yeye kama mwalimu wa kanisa, mfano wa kuigwa ni yeye.
Sote tumwaminio Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunayo chapa yake Kristo. Naye kama kichwa cha kanisa katuagiza tupendane, maana yeye ni pendo la kweli, yatupasa tuzitii amri zake. Tupendane, tupendane.
Upendo wa Kristo udumu ndani yetu, tupendane, tujenge kanisa,
Si rahisi kushirikiana na watu wanaokuumiza, bali upendo usamehe yote.
Palipo na upendo, umoja unajengwa, ushirikiano, maelewano vinadumu milele.
Ndugu zangu, tukipendana, amani, baraka vitadumu kwetu.
Palipo na upendo, umoja unajengwa, ushirikiano, maelewano vinadumu
Tudumishe upendo, ndugu zangu, furaha, heshima,
milele.
ushikamano.
Upendo wa Kristo umepoa ndani ya makanisa, kwenye mafamilia watu wachukiana wao kwa wao, wakishindwa kutambua umoja una nguvu, bali matengano ni udhaifu. Wakishindwa kutambua umoja una nguvu, bali matengano ni udhaifu. Mwanadamu.
Upendo ndiyo chanzo cha furaha, upendo ndiyo nguzo ya imani, upendo ndiyo chanzo cha furaha, upendo ndiyo nguzo ya tuoneshane thamani ya upendo, ndugu, tushikamane tulifikie lengo. Mkristo, haijalishi wewe ni tajiri au maskini, utofauti kati ya kabila, rangi, madini, jukumu letu sisi ni upendo.
Unconditionally, naomba ndugu unipende, tofauti zetu